Naitwa Fanuel Kianula, ni diwani wa kata ya Sinde. Jambo hili limetusikitisha sana, na baada ya kupata taarifa zisizokuwa na ukweli wowote. Baada ya kupata taarifa tumekuja shuleni kupata uhakika kwa mwalimu wa shule nini kinaendelea, kwa sababu sisi kama wasimamizi wa shule, sisi kama wazazi wa shule, tunajua kabisa watoto wetu swala madawati tulishalimaliza. Sasa ikanistua tena, hii ni Sinde ya kwetu au Sinde ipi ambayo inazungumziwa? Lakini baada ya kufika hapa nikapata maelekezo ya mwalimu kwamba ile taarifa niliyoipata ni ya shule ya kwetu. Kwa hiyo nikasikitika, nikamuuliza mwalimu nini kimetokea, kwa sababu madawati sisi tunayo ya kutosha na watoto tumewapokea na wote wako shuleni. Kilichobaki nacho sisi tunawatafuta watoto wanne tu ambao hawajaripoti mpaka leo, tujue tu taarifa zao ziko wapi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuhangaika na elimu, hatuhangaiki tena na haya mengine. Sasa baada ya kufika hapa, mwalimu akatupa taarifa kwamba jana walikuwa na zoezi la kuandika madawati kwa jina la mtoto, ili mtoto huyo ajione dawati ni la kwake, lakini pia ana uwezo wa kulisimamia dawati lake mpaka anapokwenda kumaliza form 4. Ni jambo zuri kumkabidhi mtoto kiti ili ajue namna ya kukitunza na kukisimamia. Kwa hiyo sisi tukaona ni zoezi zuri, lakini kilichotokea, anasema mwalimu, wakati madawati yametolewa kwenye vile vyumba vya madarasa, yako nje yanaandikwa, mwalimu huyo akatokea kuwakusanya watoto na kuambia ingieni darasani. Watoto wakarudi darasani, ndio akaanza kupiga zile picha na kufanya huu mchezo uliofanyika. Mimi nasema ni mchezo wa kihuni. Ni mchezo wa kihuni, na kama ni siasa basi ni siasa za kitoto sana, kwa sababu serikali iliyoko madarakani ya Mama Samia inapambana sana kuhakikisha watoto wanakuwa wana utulivu wa kutosha na wanapata elimu kwenye mazingira sawa sawa. Sasa tumesikitika sana. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmefika kwenye maeneo ya shule hii, mmeiona shule hivyo. Serikali inapambana, mbunge wetu anapambana vya kutosha. Ukiangalia mabadiliko ni makubwa sana. Sasa vijana hawa wahuni wahuni tu, vijana wahuni hawa tunafikiri labda tunawatendea haki kwa ajili ya kuweza kukimbizana na maisha yao na nini, lakini kumbe wanakuwa hawajui maana, wanakuwa hawajui maana halisi. Wanakaa humu shuleni wanaanza kufanya vitendo vya ajabu ajabu. Kwa hiyo tumesikitika, lakini mimi niwatie tu moyo walimu wetu, wasiwe, hili limetokea, lakini wasiwe wanyonge. Wakiona viongozi wanakuja hapa na nini, basi wanakuja kuhakiki, na ili viongozi wao wana uhakika na haya mambo. Wao watulie, waendelee kuwafundisha watoto wetu, na sisi tutakuwa pamoja na wao tu. Muhimu ni kushirikishana mara kwa mara yanapotokea mambo haya ya tofauti tofauti kwenye mazingira yetu ya kazi, basi watushirikishe ili tuweze kutatua